Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Hata salama hamna. Sasha, Sasha. Kuliko.
Kwanza Sasha yuko wapi? Nadhani nikiongea na Sasha ndo atanielewa.
Lakini sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna wakati fulani unaweza ukaishi na shetani tena mkubwa tu.
I know.
Sijazoea kuja sehemu kama hizi, ndio maana nashangaa.
Baby, kwani vipi jamani? Eh? Imekuwaje?
Benja, mi nakupenda wewe.
Yes.
Yaani Mr. Adam achana naye kwa sababu baba hapendi kabisa niwe na wewe, lakini mimi nimekuelewa wewe.
Kweli eh? Hata mimi nakupenda sana. Lakini mimi nimefanya maamuzi mazito ya kuachana na Cleopatra ili mradi tu nitulie na wewe, na niko tayari kuishi na wewe popote pale, iwe kwa hali yoyote ile, nitaishi na wewe
Nimefurahi sana kusikia hivyo Benja. Hata mimi kwa baba sirudi tena yani.
kweli.
Kwa sababu baba yani ana unyanyasaji wa kikatili, yani simuelewi, yani mtu mwingine nataki niwe na wewe, lakini mimi nimefanya uamuzi wangu mwenyewe kwa sababu nakupenda Benja.
Lakini kumbuka yule ni mzazi wako, huoni kwamba itakuwa kuna uzito kwa kwake
Bana, achana naye huyo, tuangalie mambo yetu wenyewe.
kweli?
Huyo Mr. Adam niachie mimi, si babangu mimi.
Alafu kwa Cleopatra imebeba kila kilichokuwa changu, kila kitu.
Nimefurahi.
Sio umeniroga wewe mwanamke wewe, eh?
Mapenzi tu, nipo.
Kweli? Ah, sasa najuaje? Alafu cheki kinavodeka, yaani kama kambuzi katoto. Toto unadeka wewe, toto na jicho, toto na jicho wewe.
Bana, umeanza.
Alafu na kama unavyojua sisi watu wa Mbeya tunajua kupenda, kubembeleza, kupetipeti.
Ndio maana nikawa king'ang'anizi kwako.
Sio king'ang'anizi, kuna kitu unachong'ang'ania. Huwezi kung'ang'ania sehemu bure, yaani huwezi kufanya biashara ambayo haina faida. Umetulia, umeng'ang'ania kwa sababu unang'ang'anika.
Yes, kama nakupenda kwa nini sing'ang'anie?
Je, kwani mimi sikupendi? Ha? Wow. We mama wewe, utaniua mimi mtoto wa mwenzio.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Clara kaondoka, Mr. Adam yani nyumbani hapakaliki.
Ah, ameondoka.
Eh. Afu kibaya zaidi hajatuambia anaenda wapi.
Mmegombana?
Ah, kulitokea tu kutokuelewana. Kwa hiyo mimi mwenyewe amenivuruga kweli, hata sielewi. Sababu bado yule hajafikia umri huo wa kujua kwamba kipi kinaweza kikamfaa huko mtaani na hatujui yuko sehemu gani.
Sasa ndio maana nimekuuliza, mmegombana? Kuna ugomvi kati ya yeye na mjomba wako na sijui baba yake? Kitu gani hasa kimetokea mpaka ameondoka?
Desmond, ni story ndefu, lakini tu kuna kutokuelewana basi.
Na mzee? Ah, familia hizi unaweza ukaziona tu, lakini zina changamoto.
Lakini Desmond,
Unajua mjomba wako au chief hajafanya makosa kwa sababu hajavunja sheria yoyote ya nchi na yupo sahihi. Labda ni kwa upande wa kimaadili tu kweli.
Nikwambie kitu, yaani nina matatizo ambayo yani naona yamenizidi sana moyoni, hata sijui nifanyeje.
Niambie, mimi si ndo rafiki yako? Mimi ndo rafiki yako. Kwanza nilishakwambia wewe umekuwa ni rafiki bora sana. Kwa hiyo wewe unanijua mimi sina marafiki, mimi ni kazi nyumbani. Kwa hiyo wewe chochote ambacho unataka kuniambia, niambie, nitakushauri, tutajua ni kitu gani tunafanya. Kwa nini uwe hivyo sasa? Sasa hivi ukiwa hivyo na kazi zinakuwaje?
Kweli wewe ni rafiki yangu Desmond, lakini kuna mengine ambayo mtu unawaza mara mbili mbili. Alafu pia ukiangalia Mr. Adam ambaye ni mjomba wangu alivyotulea, hajatengeneza mazingira ya kuwa na marafiki. Kwa hiyo vitu vinakuwa vingi.
Kwa hiyo mjomba wako hataki hata mimi ni rafiki yako. Nataka nikuchekeshe kidogo, ehe.
Bwana, nimeenda hospitali. Kibaya zaidi siku hiyo ni daktari ambaye niliandikiwa ni mke wako.
Dr.
Alafu ukanikuta na matatizo ambayo Mungu wangu, yani hata sijui yani
Suzana. Hajakuchoma sindano nyingi.
yule kama ni zinatakiwa
Anaweza hata sindano akakurushia hiyo.
nini dawa mbili na angeniwekea vinne.
Uzuri kwamba bora dawa akuandikia unaenda kuchukua pharmacy, unaweza akashangaa.
Sindano.
Angekuchoma sindano nyingi yule. Anyway, nini kisa kimekupeleka hospitali?
Desmond, mimi nina tatizo linazidi kukua na ninapokaribia siku zangu.
Niambie, usione aibu. Wewe niambie. Mimi wewe unaniambiaga vitu vikubwa. Tell me. Ndio maana nimekaa vizuri na kusikiliza.
Yaani siku zangu ninakuwa napata maumivu makali sana. Sasa yameanza taratibu, miezi inaenda, tatizo linakuwa kubwa hivyo. Kwa nikaona niende hospitali. Nimeenda ndo nikaandikiwa kukutana na mke wako Suzi.
Fanya dokta, ukakutana na Dr. Susan.
Dokta wapi bwana, mke wako Masiara.
Haya.
Sasa ameniambia kwamba shida kubwa sifanyi mazoezi ya kutosha, sababu nahitaji kuwa na muda ambao viungo vinatakiwa vichangamke. Lakini mimi nikaona kama anazunguka, alivyokuja kuisema point nikaona kama inanihusu. Ni kwa sababu ninachukua muda mrefu sana kukutana na yani, nadhani umenielewa.
Yaani kukutana na sijakuelewa bado.
Jamani Desmond, wewe mtu mzima bwana, mpaka nianze kukwambia
Of course mimi mtu mzima. Si tuko sisi tunaongea hapa, niambie.
nina muda mrefu sijajamiana.
Hamna, ni jambo la kawaida. Unajua kutokana na kazi tunazofanya. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa hilo swala. Kwa hiyo ikawaje sasa?
Kwa hiyo akasema kisaikolojia inaweza ikanisumbua, sababu nikawa na msongo wa mawazo, inasababisha hata usiku naota ndoto mbaya za kimapenzi, hata ufanisi wangu wa kazi utashuka. Lakini akasema kitabibu natakiwa nifanye mazoezi, lakini pia hicho kitendo lazima nifanye. Sasa ukiangalia Desmond nafanya na nani? Watu ambao wanaoeleweka, yani kama nyie ni wachache kuwapata. Na wewe unitaki.
Unajua nimekusikiliza kwanza, siwezi kukulaumu Lucy. Kutokana na kazi tunayofanya muda mrefu tunafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo wewe niseme labda upati muda au unakuwa hujafocus Kusababishia wewe akili yako haifikiri hivyo vitu. Nakumbuka kwamba wewe ni mtu unakula, unafanya nini, unazalisha hormones. Kwa hiyo lazima kitakuletea matatizo katika namna moja au nyingine. Ila mimi nikushauri, please, naomba nikupe ushauri. Kwani mbona there is that guy yule Obama?
Ah, umeanza tena na Desmond. Kwani unapenda kunifanyia hivyo lakini hapo habari za Obama zimekujaje?
Sio no.
Kwa nini nisingeenda kuomba ushauri kwa Obama?
No, usinielewe vibaya.
Eh.
Kwa sababu Lucy, mimi unafikiri naweza kuja kukusaidia?
Ah, sio unawezaje kunisaidia bwana na wewe jiongeze.
Pete mimi hii hapa naiheshimu hii pete.
Jiongeze pete pete nini bwana, pete si umevaa tu. Kwani pete ndio ipo kule? Si umevaa tu mkononi hiyo pete.
Sasa na kiapo nilichokula kile.
Ah, watu wanakula viapo masista, lakini mambo yanakuwa tofauti.
Yaani unajua kila siku unanishawishi, kila siku unanishawishi, najaribu kukuambia kwamba naogopa kiapo.
Sembuse wewe kiapo cha ndoa.
Kwani hutaki kunielewa?
Hivi Desmond, lini utaheshimu hisia zangu?
Naheshimu na ndio maana nakusikiliza. Umeona nimeacha kazi zote nakusikiliza. Najaribu kukuambia kwamba yani kutafuta njia mbadala. Yule Obama mbona kijana mzuri tu, mtaratibu, anaonekana, ana heshima.
Asa mimi simpendi, sina hisia naye. Yaani nikikaa naye kama tuko na mimi na mwanamke mwenzangu, yaani I don't feel, yaani hivyo. Sasa nitafanyaje? Na wakati hapo natakiwa niwe pale kuanzia, yaani hisia zangu zote ziwe deep.
Sikia nikwambie, tatizo linakuwa hilo na litakusababishia matatizo. Tafuta njia mbadala.
Njia ndio hiyo.
Mimi haiwezekani Lucy, kwani ushindwe kuelewa? Halafu mimi na wewe tukishafanya hivyo hapa ofisini tutakaaje? Wewe Lucy, mimi ni mume wa mtu. Sijui unanielewa?
Mume mtu ndio mtamu.
Mkuu.
Desmond, vipi hii ripoti mbona siipati?
Yes. Ilikuwa tayari mkuu ile. Lakini unajua bado hii hapa mkuu. Yeah. Okay. Hajatusikia. Lakini naweza ukakatusikia kama tukaitwa mmoja mmoja mimi. Sitaki kesi moja kesi moja.
Hey. Hello? Robin?
Hey, you're here. Come on. Oh my God.
Bana, au mpaka umedodosha.
Uko mabegi.
Nini?
Yeah. I missed you. Sorry. Nilikuwa naosha vyombo.
Sasa ungenisubiri.
Come on, baby. You are most welcome here. Yeah. Yes. Yeah. Habari ya siku nyingi. I can't imagine you're here.
Nilishakwambia it's my house. Sawa, nimerudi kwangu. Niko kwangu. Sio nimerudi, niko kwangu.
Am I dreaming? I'm asking. Let me check myself. Maybe I'm dreaming.
What?
Yo, come on. Come on. Let me tell you one thing. You know what? I missed you.
I know.
It has been a long time.
I know. I know. Niache. Alafu mpaka umekonda. Nilikwambia ukikaa mbali na mimi wewe lazima ukonde, umekonda.
Ayo utaongea baadaye bwana mimi.
Alafu wewe sasa wewe kwa nini ulikaa hivyo mbali? Ona, but I'm back. I know utarudi vile vile.
Kwa yale mapishi yako eh?
Kwanza hapa mimi sikupika.
Au unataka kwenda kuingia jikoni?
No. Mimi ni mgeni.
Leo nitapika mwenyewe, sasa.
Unapika nini?
Mimi sijui, itakuwa ni surprise. But yeah, come on. Oh my God. I missed it. Come on.
Mpaka mguu umeshtuka.
Acha ujinga.
Come on, baby. I'm fine, thank you. Nafurahi umekuja. Na the way naona kuna begi. Kuna begi la bia. Kinachofuata ni kusherehekea.
Tusherehekee.
Lakini oh, wait. We must have a glass of wine. Yes.
All right.
Yes. Okay. Right here back. Let's have a glass of wine. Come on. Come on. Cheers.
Okay.
Cheers. Just for no. I must. Just for love.
For our life. New life. New life. Hii leo mpya.
Huh?
Sitaki kunywa, I wanna drink you.
Come on, you don't love it.
I wanna drink you.
You're my queen. It's just a celebration for our life.
I know. But I miss you. Yeah. Of course I missed you.
You miss me.
Nilikuwa na miss chance. Now you're back.
Karibu tena. Karibu tena ndani ya nyumba hii. Kwa sababu I can tell you one thing. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa haviendi kutokana na kutokuwepo kwako.
I know, me pia.
Karibu kaa. Karibu keti.
Sija kukaa, nimekuja kukusikiliza kama ulivyotaka.
Naomba ukae kidogo basi.
Umelalamika sana nije nikusikilize, nimefika.
Sawa.
Nimekubali wito wako. Kwa hiyo sijaja kukaa.
Nakuomba. Dakika 0 tu kae. Nakuomba tafadhali. Nakuomba Rusi. Naomba unisamehe.
Unataka kuanza kusali?
Naomba unisamehe.
Mbona nipigie magoti?
Nimekukosea sana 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 sana. Pengine sistahili hata msamaha wako. Lakini najutia kosa langu. Saizi maisha yangu sio kama yule Obama wa zamani. Maisha yangu yamekuwa ya hovyo na yaani nimekuwa kama mwehu tu. Nakupenda sana. Najua nimekuumiza, nimekutesa. Lakini nakuahidi sitarudia.
Sasha yuko wapi?
Such is a big mistake.
A big mistake. Kwa hiyo uko umeachwa na Sasha ukaona utafute wa kupozea, si ndio?
Sina maana hiyo.
Wewe ulikuwa unatamba kule kwamba uko na mwanamke, yani shepu shepu XX large, kwa hiyo ukawa hauna shida tena na small size. Kipi kimekufanya tena urudi?
Hapana, thamani yako ni kubwa sana. Achana kuangalia size ya mtu au ukubwa wa mwili wa mtu, hapana.
Hayo unayoyasema yaweke kwenye vitendo, ndio yatakuwa na nguvu, lakini kwenye maneno tu hizo sawa na porojo.
Nakuomba. Sawa, nitajitahidi. Yaani kuanzia leo nitajitahidi.
Inuka.
Naomba nisamehe kwanza.
He, si nimekwambia inuka. Kwani ukiambiwa inuka maana yake nini? Si nimekusikiliza, nimekuelewa.
Umenisamehe. Nahitaji msaada wako Rusi. Yaani kuna mambo mengine mpaka sasa yananichanganya. Ukiangalia hata swala zima la huyo mtu Sasha unayemsemea. Mimi sifikiri yani
Inuka kwanza. Mimi siwezi kuzungumza nao ukiwa hivyo bwana.
naomba nisamehe mama, mimi nitashika miguu yako sasa hivi hapo juu.
Unatia huruma bwana. Mimi siwezi kuzungumza hivyo. Wewe si unataka kusamehewa? Fuata masharti yangu.
Ukiniambia umenisamehe mimi ndo nainuka.
Fuata masharti yangu. Nimekwambia inuka.
Nisamehe kwanza basi.
Basi mimi nitaondoka nikuache hivyo hivyo. Ha? We vipi bwana, unanitia mkosi.
Nakuomba, nakuomba.
Bwana acha bwana masiara nawe bwana. Si nimekwambia inuka.
Sorry.
I love you.
I love you too.
Nini?
Haya. Shika basi na shika.
Kwa hiyo umeamua kuniletea haki ya Mungu Obama, yaani umenichukuliaje? Unasema maua gani haya?
Vitu halisia hivi, ukiangalia rangi hii na rangi ya kwenye mdomo wako vinarandana. Subiri kwanza, hiyo moja.
Umenidharau sana ujue.
Hii ni uhalisia. Ningeenda kutafuta ile mambo ya madukani yale. Beto. Njoo ndugu yangu, njoo. Njoo kaka, njoo. Huyu ni rafiki yangu. Anaimba sana.
Wow.
Anaimba huyu.
So he is a superstar.
Of course. Ndo anaanza kupanda. Msanii chipukizi.
Wewe umemfahamu vipi?
Rafiki yangu nimefanya kasa. Karibu sana kaka.
Kumbe uko hapa ise. Mambo vipi bwana bosi?
Karibu sana ndugu yangu.
Heshima yako.
Karibu sana. Huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Beto.
Okay.
Beto vipi, mbona upo huku?
Safi.
Nice to meet you.
Thank you.
Naitwa Lucy.
Aha.
Mchumba wa Obama.
Ah, bosi.
Shemeji yako, mama yako, mama yako huyu.
Bosi bwana. Bosi bwana.
Umeona kitu kimesimama hiki?
Bosi bwana.
Kama twiga.
Mhm.
Huyu bwana ni msanii mkubwa sana. Ukizunguka mtaani, nyimbo zake zinapigwa kuliko maelezo. Mpaka mtoto mdogo wa mama wanaimba nyimbo zake. Mungu amemtunuku sauti. Ana uwezo wa kuimba.
Basi tuisikie hata hiyo sauti.
Hebu tupe kidogo.
Maana unavyomsifia.
Unajua nilikuwa naangalia maeneo ya kushuti hapa, ule wimbo mpya nataka tushuti. Ndio. Ndio maana mimi nilikuwepo hapa, yaani hata sikukuona.
Anaweza kufaa kwa video queen, eh? Anaweza kufaa kwa video queen.
Anafaa, anafaa, iko vizuri.
Hebu nipe kionjo kidogo. Nipe kionjo.
Chonde chonde mpenzi, usije nipa mawazo, kukuacha siwezi baby oh, oh, oh.
Usimwangalie sana bwana.
Nikamwaga machozi mbele za watu simanzi, kukuacha siwezi mwenzio oh, oh. Asili silali na kuwaza wewe, kwani ni mimi niliye
Pole pole. Tafadhali bwana. Simamia hapo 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 hapo.
mapenzi wawili ni mimi na wewe, kwani
Bwana. Bosi. Bosi una mpango? Subiri, subiri.
Endelea. Endelea mwa, endelea. Endelea. No, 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 no.
Bosi.
Bwana mimi unajua kupata show live kama hivi.
Kiongozi.
Sisi tuko busy na kazi. Aya, endelea mwa.
Kashakuwa shabiki yangu bosi.
Ya, endelea. Una vocal.
Asili
Ngoja kabla hujaendelea, subiri,
Concentrate na
silali.
subiri, subiri kabla hujaendelea.
mimi.
Akubali kwanza kwa video queen wako.
Ndiyo, nishakubali, endelea.
Si unakubali?
Ya, endelea. Mwache. Ya, endelea, endelea.
Kashakubali bwana bosi.
Endelea. Endelea.
Asili silali na kuwaza wewe, kwani ni mimi niliye. Hey, mapenzi wawili ni mimi na wewe, vipi hatugombane?
Jamani, jamani. Jamani mtaniua mimi. Tume. Mtume. Yala.
Asili silali na
Thank you.
kapita video queen, kapita baba, kapita bosi.
Subiri.
Si tunamtunza.
Atamtumia.
Si ameimba vizuri.
Sasa mama.
Tunatakiwa tumtunze.
Nitamtuza basi, nitamtumia.
Bosi.
Ndakutumia ndugu yangu. Wewe rafiki yangu bana.
Lakini ile nyingine ilikuwa bado kidogo na ile changamoto niliyokuambia ile.
Nani pale kwenye party uliambiwa ulimuona eh?
Nilimwona lakini alikimbia. Nilipopiga kelele tu alikimbia.
Humu duniani kuna siri na Si ya watu wawili, siri zinatofautiana.